Mashabiki na wapenzi wa familia ya Kardashian wamejikuta katika wakati mgumu sana baada ya familia hii kutangaza kwamba show yao ya Keeping Up with Kardashians haitokuwepo tena hewani. Show ambayo ilikuwa inaruka kupitia E! News. Ni show ambayo imekuwepo kwa miaka 14 ikiwa na seasons 20 zenye mamia ya episodes ndani yake. Sasa wameishia hiyo. By the way, kama ulitembelea wiki hii kwenye akaunti zao za Instagram kutangaza maamuzi hayo magumu ambayo wao wenyewe wamekiri kwa haikuwa rahisi kuweza kuyafikia, kwa sababu unapata picha hii ni show ambayo iliwapa umaarufu na kufanya wajizolee mashabiki wengi sana duniani. So wamesema kwamba show hii haitokuwepo tena na season ya mwisho itaenda kuruka mapema mwakani mwaka 2021. Nilikuwa napita kwenye comments za page zao zote, page ya Kim Kardashian, Kris mama yao yule, pamoja na members wengine wa familia. Naona reaction ya mashabiki the way ambavyo wameonyesha kuumia sana kwa show hii kutokuwepo, kwa sababu ni show pekee ambayo ilikuwa nafanya wayajue na kuyafuatilia maisha ya hawa watu. Unaelewa kwamba wote ni mastaa. Ukienda kwa Kyle ni star, Kourtney, Kim Kardashian, Khloe, wakina Kris mwenyewe mama yao na members wengine wakina Rob Kardashian, wote wamekuwa hawa ni maarufu sana, sio? So sasa hivi utakuwa tena huna uwezo wa kuyaelewa maisha yao, mahusiano na mengine mengi sana ambayo wanayapitia, kwa sababu hii ni show pekee ambayo ilikuwa ni kama wana expose hivyo vitu. Na kwa kufikia maamuzi haya, ina maana kwamba sasa hivi wameamua kuweka maisha yao private ama kuja na vitu vingine, kila mtu kimpango wake, lakini sio kama familia. Unafahamu wamekuwa na migogoro ya hivi karibuni. Moja ya mgogoro mkubwa ambao ulitokea ni kupigana kati ya Kim Kardashian na dada yake Kourtney, ugomvi ambao ulifanya Kourtney atangaze kujitoa kwenye show hii na kuto kuendelea kuonekana. Lakini sasa hivi kama umetembelea tena kwenye channel ya E! News, kuna show ya Kourtney na Khloe, wao wana show yao peke yao. So ni vitu vingi ambavyo vinaendelea na bado of course haijaeleweka moja kwa moja kwamba ni kipi ambacho kimewasukuma kufanya maamuzi haya magumu kwa show yao hii kuweza kufika ukomo, kwa sababu unafahamu reality TV show ni show ambayo inahusu maisha halisi, kwa hivyo ingeweza kudumu hata kwa miaka 100 huko mbele, sio? Lakini kwa wao kuweza kufikia maamuzi haya, maybe kuna sababu za msingi ambazo zimepelekea wao kufanya hii show ifike mwisho. So let's wait and see, kwa sababu kama nilivyosema, Khloe na Kourtney wana show yao inaendelea tena kupitia E! News, na maybe watakuja na vitu vingine, kila mtu kimpango wake, sio kama familia kama ilivyokuwepo mwanzo. Najua pengine wewe ni miongoni mwa mashabiki wazuri ama wapenzi wa familia hii. Niambie, umepokeaje maamuzi ya familia hii ya Kardashian kuamua kuifikisha ukomo show yao ya Keeping Up with the Kardashians? Niambie, umeumia kama hao wengine ambao wanalalamika huko mitandaoni, ama hali ikoje kwako wewe? Na je, ulikuwa unaifuatilia ama unaipenda kwa kiasi gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.